Sio kama unavyofikiria mke wangu.
Mbwa ulokosa mkia wewe. Wewe na mara yako umekata kitambaa kimoja. Endelea na mara yako. Kevi, endelea na mara yako, endelea.
Nisikilize Tina. Nisikilize mke wangu. Sio kama unavyofikiria mama. Eh?
Sifikiri Kevi. Nimeona mwenyewe kwa macho yangu mawili. Na wala sijasimuliwa.
Tina!
Endelea na ulichokuwa unakifanya Kevi.
Una uhakika? Kwa sababu wengine tunasema tutakipata lini.
Wewe unaongea upumbavu gani wewe? Tina, mwacha. Tina! Tina. Tina. Acha huko. Mwacha Tina. Wewe. Mwache. Mwache. Nini sasa? Nini? Tulia. Tulia. Tulia Tina. Unataka kufanya nini? Tulia mama. Unamuumiza dada watu. Tulia. Pisha pisha pisha. Njoo. Njoo mama. Tulia.
Takuwa toka.
Tina. Tina. Tina, huwezi kufanya hivyo Tina. Tina. Tina.
Wewe Tina, mbona hivyo? Umekabwa na vibaka au? Una nini wewe Tina? Mbona unanitisha?
Mke wangu, tafadhali. Naomba tuongee kwanza. Tina.
Wewe umemfanya nini mwanangu?
Hii ni baina yangu mimi na mke wangu. Hayakuhusu. Tafadhali usiingilie.
Shh. Rudi ndani. Mpango wa leo umesitishwa mpaka nijue nini kinaendelea.
Tina. Wewe Tina. Tina. Unafanya nini mke wangu?
Kitu ambacho nilitaka kufanya kwa muda mrefu sana Kevi.
Nimekwambia sivyo kama hivyo unavyofikiri wewe. Kwa nini usinipe nafasi nijielezee?
Usinishike mikono yako ni michafu Kevi. Unataka kusemaje? Unataka kusemaje? Nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu mawili. Unataka kusemaje? Kwa nini unanifanyia hivi Kevi? Kwa nini? Nimeweka ndoa yetu sawa. Kila kitu kilienda sawa Kevi. Sikumsikiliza mtu yoyote yule. Hapo hapo aliniita mimi msaliti. Kumbe wewe ndio msaliti mkubwa Kevi. Unanisaliti mimi? Nilikupa kila kitu wewe. Kila kitu Kevi. Kama watu wanavyosema, siku zote mmoja anapenda kujistukia.
Tina, hivi nimekuambia mara ngapi kuwa sijakuchiti? Eh? Yule mwanamke alikuwa amelewa tu na akajitupa kwangu. Nakwambia mara ngapi?
Usinielezee Kevi, kwa sababu nimekufuatilia wewe tokea umetoka dukani. Ulijibeka mwenyewe kwenye chumba cha hoteli. Hiyo ni baada ya mimi kuniacha njia panda. Umenisaliti Kevi. Unawezaje kunifanyia hivi mimi? Wewe.
Basi kaa utulie mke wangu. Kaa utulie tuongee, sawa? Hivi unakumbuka kuwa tulikubaliana kila litakapotokea tatizo tutakaa na kulizungumza na kusolve kwa pamoja. Eh?
Usifanye maamuzi kwa hasira. Na kuomba sana mke wangu. Utakuja kujutia baadaye.
Umemfanya nini mwanangu? Mjinga wewe. Umemfanya nini mwanangu? Nilijua tu. Nilikuwa nakwambia huyu mwanamume hakufai. Umeamini? Mpaka umejionea kwa macho yako, si ndio?
Issue ni ya kwangu mimi na mke wangu. Wewe hayakuhusu. Toka nje.
We, usisubutu kuongea na mamangu namna hiyo. Wewe ndio unatakiwa utoke humu ndani na sio mama yangu. Mama yangu alikuwa sahihi. Yuko sahihi. Mwanaume unifai kabisa wewe. Mwanaume una mbele wala nyuma. Na kuweka mjini hapa. Alafu bado unanisaliti. Hey, tena na kibwengo kama yule. Mimi naye tunaishia. Kwa kuwa unapenda kutunzwa, nenda kwa huyo mshangazi wako akakutunze vizuri.
Umesikia? Toka nyumbani kwa mwanangu.
Tina mke wangu, bado tunaweza kuzungumza.
Nimesema toka nyumbani kwangu.
Pole sana mwanangu. Pole, usilie basi.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga.
Basi mwanangu jamani.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta.
Kwa nini anifanyia hivi? Kwa nini anisaliti mimi? Nimemshuhudia mwenyewe kwa macho yangu mama. Mama, mimi nilimpatia kila kitu Kevi. Haya ndio malipo yake. Kwa nini anisaliti mama? Kwa nini?
Nilijua tu. Nilijua tu mwanangu. Yule mwanamume ni mjinga sana. Wala hastahili machozi yako.
Kevi,
Naweza kuingia ndugu yangu?
Karibu.
Asante. Shemeji, kumbe upo?
Nipo, karibu. Za siku nyingi.
Salama kabisa, salama. Basi mimi niwapishe kidogo.
Nilikuwa naondoka, amna shida.
Poa.
Nini hiki?
Nikuulize wewe, kuna nini tena Kevi? Na mbona umekuja na begi afu umeliacha nje? Na wakati ulisema mwenzio huko ni mahaba tena mahaba tele. Halafu mbona nguo zako zimeraruliwa namna hiyo? Kuna tatizo gani?
Acha tu mshikaji wangu.
Usiniambie mke wako kalivuruga tena.
Sio Tina, ni mimi mwenyewe yani.
Wewe umefanya nini?
Yani hata sijui nilipokosea ni wapi mshikaji wangu. Lakini Tina hataki kabisa hata kunisikiliza.
Kuna nini kwani Kevi?
Naomba nisaidie begi langu pale mlangoni.
Chris Bando, Bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, Bei Kitonga.
Tom, yaani natamani ungemuona Tina. Au si ningekurekodia ka video muone. Yaani alikuwa kama dunia yake imeporomoka vile.
We, kumbe ilikuwa shosho. Natamani ningekuwepo.
Huu ndio mwanzo tu wa mateso yake Tom.
Hivi mimi huwa bado najiuliza, Tina amekukosea nini kiasi kwamba unamwekea chuki na kisasi kiasi hichi?
Hapana, nisamehe. Unisamehe mimi.
Ni muhimu sana. Nadhani mwili wako utaendelea kulipia kwa kila kitu. Unatakiwa kuzoea mwili.
Mimi sitaki.
Ni unaweza kuniambia kitu au nini nikusaidie?
Sitaki kuzungumzia mambo ya zamani.
Kwa nini hutaki tuzungumzie wakati nakuona unateseka?
Umenisikia? Nimesema sitaki kuzungumzia ya zamani. Umenielewa?
Sawa, nakusikiliza.
Unaweza ukaenda. Usiku wa leo sikuhitaji. Ila inabidi uwe makini sana kwenye mizunguko yako huko. Usije ukaonekana. Si unajua uko nje nchi.
Sawa.
Habari za jioni jamani.
Maya, ni usiku sasa hivi. Saa 5 hii.
Habari za usiku.
Tulijua unalala kwa Neli tena. Maana umekuwa kurudi kubadilisha nguo na kuondoka.
Lengo lilikuwa ni hilo, lakini kuna rafiki yake amekuja, anaonekana na matatizo. Kwa hiyo nikaamua kuwapisha tu.
Amekuja tena?
Una maana gani kusema amerudi tena?
Hapana. Nashangaa rafiki amekuja tena kuharibu mambo. Si unakumbuka mara ya mwisho yeye ndo alikuwa sababu ya kuharibu mambo?
Haikuwa sababu ni yeye. Mkaka watu ni mstaarabu tu.
Wewe wasema tu.
Fumanizi takatifu. Sio fumanizi Neli, ni kutokuelewana tu.
Lakini mkeo anaelewa tofauti.
Yaani nimechanganyikiwa Neli. Akili yangu imevurugika kabisa. Sijui hata nifanye nini yani.
Nakuelewa vizuri Kevi, kwa sababu hata mimi niliwahi kupitia hali kama hiyo hapo awali.
Lakini wewe ulifumaniwa kweli? Wewe ulikuwa una chiti na mpaka sasa bado una chiti. Aya, nini kile nilichokikuta wewe na Maya tena?
Tumepatana.
Nimeona, lakini mmepatana vipi licha ya yale yote yaliyotokea?
Ni upendo tu Kevi.
Ha? Neli, Neli, upendo? Wewe na upendo wapi na wapi? Ha?
Niliwahi kukwambia hapo awali kuwa nitamrudisha Maya kwangu, na nimefanya hivyo.
Sawa. Na vipi kuhusu ule kibelenge wako Pipi, sijui Big G? Mmeshamalizana? Unaona? Bado mnachiti tu.
Namalizana naye sio muda. Usijali kwa hilo.
Neli, mambo katika maisha hayaendi kama hivyo unavyotaka wewe. Si unaona kwa mfano mimi wakati naondoka hapa nilisema kila kitu kiko sawa na kitakuwa sawa. Lakini muda si muda, pa kimeumana.
Mpe muda mkeo. Ukishatulia mnaweza kuyaongea na mkayamaliza.
Najua, lakini hofu yangu ni yule mama yake. Kwa kipindi hiki Neli, nitakuwa nimempa nafasi kubwa sana yule mama ya kutia sumu na kututenganisha kabisa mimi na Tina. Hii ni nafasi kubwa sana kwake na hawezi kuiacha ipite hivi hivi.
Kama mkeo atamsikiliza mama yake, basi atakuwa ni mpumbavu.
Jamani Tina, utalala hivi mpaka lini? Yule mjinga ameshaondoka. Pengine anakula maisha na malaya zake huko. Wewe umejilaza tu hapo kama nyoka.
Mama, niache bwana.
Nikuache nini? Wakati umelala tu hapo. Hutaki kula wala hutaki kufanya chochote.
Kumbuka una biashara na haiwezi kujiendesha yenyewe.
Nimesema mama ondoka. Nilikuwa mwenyewe. Nenda mama bwana. Nenda.
Usijali. Maya kaenda kazini.
Unafanya nini hapa?
Nasikia rafiki yako Ombaomba karudi tena.
Wewe usimwite rafiki yangu ombaomba.
Lakini ndio ukweli. Kila siku yuko hapa kutaka pa kulala na kuishi.
Yaani unaongea ili hali wewe mwenyewe ombaomba, unakaa kwa Maya, huna mbele wala nyuma. Na bado uko hapa kuombaomba kulala na mimi. Yaani kiufupi ndio umezidi zaidi. Unaombaomba mpaka uroda.
Neli, unavuka mipaka yako.
Ah, niambie shida yako ni nini na uondoke hapa.
Okay. Naulizia dili langu tutalifanyia wapi? Kama huyo rafiki yako kakuganda jana hataki kuondoka hapa.
Nitamalizana na wewe hata kama ni chini ya mti. Naomba uondoke.
Neli. We Neli. Neli. We Neli. Neli. Ha? Endelea kujifanya jeuri hivyo hivyo. Yaani usipotimiza makubaliano yetu, oya Neli, nitakuharibia. Wewe usijifanya mjanja. Endelea kukaa huko ndani. Hey.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga.
Tina yupo?
Ndio.
Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda
Umefuata nini hapa? Huu ni muda wa kumwacha mwanangu.
Nimekuja hapa kuongea na mke wangu na sio wewe.
Bado una ubavu wa kusema mke wako baada ya kumsaliti?
Sijaja hapa kujielezea kwako mama. Nitajielezea kwa mke wangu. Tina! Tina!
Nimesema ondoka, muache mwanangu. Umemuumiza vya kutosha.
Umekuwa ukijaribu kututenganisha toka ulivyofika hapa. Hii ni ndoa ya mwanao mama. Mwache amue mwenyewe.
Unaenda. Mama! Mama! Mwanangu mgongo unaniuma. Huyu kijana kanisukuma anataka kuniua.
Lakini sijamgusa kabisa mimi. Umeona mwenyewe, sijamgusa wala sijamsukuma.
Umezoea kuongea uongo. Umenisukuma alafu unaongea uongo.
Nitakutumia karatasi za talaka Kevi. Sasa ondoka nyumbani kwangu. Sitaki kukuona tena.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, Mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.